It's another beautiful days, ladies and gentlemen, boys and girls. Ropai Online TV ndo unyama ambao tunakuja nao ndani ya ndani kwa ndani. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Ropai Online TV, kama bado hujasubscribe basi subscribe, share, like, comment kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Jitu la mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs Heavyweight. Leo bwana, katika ndani kwa ndani tukiwa katika studio zetu mpya kabisa HQ ya Ropai Production, Ropai Online TV, niko na Mama Utalii, jina maarufu ambalo watu wengi wanamfahamu kama hivyo, lakini mimi leo nampa jina moja, mwanamke wa shoka, dada Osiana Siao, mwanamke pekee ambaye katika tuzo za wanawake na utalii za Royal Tour ameweza kujishindia category ya the best influencer 2023. Hii ni kubwa mno. Tuko na dada Osiana leo ndani kwa ndani, tutapiga naye story kidogo.
Ndani kwa ndani.
Kama nilivyokuambia, tuko na dada yetu anaitwa Mama Utalii, dada Osiana Sihao. Habari dada Osiana Sihao?
Njema sana.
Karibu sana ndani ya Ropai Online TV.
Asante sana.
Mimi nataka kujua kitu kimoja, hilo neno Mama Utalii ni AKA ambao umejipa au kutokana na wewe kuwa katika sekta ya utalii ndio ukapata hilo jina la Mama Utalii?
Asante kwa swali zuri. Mama Utalii limetokana na kupenda conservation, mambo ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, na pia jina hilo sijajipa mwenyewe, bali nimepewa na waongoza watalii wenzangu, hasa kaka zangu ambao ni safari driver guides. Kwa hiyo tukiwa kule hifadhini, nikiona mtu anafanya ndivyo sivyo, huwa ninapenda kumrekebisha.
Okay.
Ikaenda hivyo ikaenda hivyo, na kupenda utalii na pia ninavyopambana kuendesha magari, nikakomaa mama utalii, mama utalii mpaka leo ndio hivyo.
Mpaka likawa sasa ndo jina kubwa kabisa. Kabla hatujaja kwenye tuzo na kukupa maua yako kwenye tuzo, mimi nataka nijue ni mtu gani aliyekumotivate dada Osiana mpaka ukaamua sasa kwenda kusomea masuala ya tour guide na mpaka ukamaliza, baada ya hapo ukapata leseni yako na ukaanza kuwa guide wa safari rasmi?
Asante kwa swali zuri. Mimi binafsi hakuna mtu alini inspire ama kunishawishi kuingia kwenye utalii, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji, lakini nikapata mtu wa kunishauri kwamba unapenda mambo ya uandishi wa habari na utangazaji, na pia kuna idara ya utalii ipo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo akaweza kuniambia kwamba kulipa zile faida na hasara za waandishi wa habari na utangazaji na faida na hasara za utalii.
Utalii.
Ila utalii niliuanza kwenye ofisi ya utalii kama secretary wakati ambapo nilikuwa sijasoma chochote, lakini kwa sababu nilikuwa ninajua lugha ya Kiingereza, wakaona ninaweza kuwa receptionist na pia nina uhalisi wa kuwa na customer care na hospitality, nimezaliwa hivyo.
Chochote. Au rais gani ulipata sasa kampuni kukuamini kusema sasa wewe utakuwa guide wetu na hili gari chukua hawa wageni nenda nao Tarangire, nenda nao Ngorongoro hivyo?
Na hiyo ndio changamoto iliyopo mpaka sasa hivi, kwa sababu kumwamini mwanamke kumpa gari na wageni inakuwa ni ngumu kidogo, lakini jitihada na bidii zangu binafsi ndio zilizopelekea mimi kuaminika.
Ndio.
Na pia nishukuru kampuni ya Asante Tours, walikuwa wananiwekea mafuta, napeleka supply, wanazunguka mjini napiga mpaka kwenda Kia kupokea hivyo, wakaona kwamba ninaweza sasa kuchukua gari mwenyewe na kwenda mbugani.
Sawa.
Kwa hiyo wale ndio walionijengea uwezo.
Sawa. Sawa kabisa. Hapo kuna terminology kidogo ya utalii umeitumia kupeleka supply. Mtazamaji wetu wa Ropai Online TV aelewi. Ukisema kupeleka supply unakuwa unamaanisha nini? Kufanya supply unamaanisha nini?
Yaani ni kupiga zile ruti za hapa na pale kutoka ofisini kupeleka wagumu ambao ni porters magetini, na vyakula vimepungua, ile tunaita supply, kula bata yani enjoy.
Okay. Okay. Okay, sasa okay, kabla hatujaja kuzungumzia masuala ya Royal Tour na tuzo uliochukua, mimi nataka kumwambie mtazamaji wa Ropai Online TV sasa hivi mna majina yenu yale. Kwa mfano kama Simba na jina lake sijui Kathedo sijui nini, mimi sio mtaalamu sana, lakini hebu tuelezee Lion ana sifa gani?
Simba ana sifa moja kuu, kwanza ni mnyama asiyewindwa na mnyama mwingine, ndio maana anaitwa King of the Jungle, yani mfalme wa pori. Na pia ni miongoni mwa wanyama tano bora Kwa sababu ya hiyo ya kwamba ndo the big five.
Big five, yeah.
Yes, kwamba ni mnyama asiyewindwa na mnyama mwingine, ana uwezo wa kujitawala na pia ana tabia zake ambazo zina utofauti kidogo kwa ukilinganisha na wanyama wengine.
Sawa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuja na project yake na tumeona imezaa matunda sana ya Royal Tour. Kwa upande wako wewe ukiwa kama guide, sasa unaweza kutuambia kwamba Royal Tour imeinfluence kiasi gani katika sekta nzima ya utalii? Imeleta mafanikio gani katika sekta nzima ya utalii? Kwa sababu wewe upo ndani ya utalii na Royal Tour ipo ndani ya utalii.
Asante kwa swali zuri. Ninashukuru kwa sababu nilikuwa ni miongoni mwa wanawake waongoza watalii walioweza kuhojiwa kwenye ile filamu ya Royal Tour. Royal Tour imeleta impact nzuri kwa sababu imekuwa tumeona wageni ni wengi wameongezeka, na pia tulikuwa ukifika getini magari yalikuwa ni machache, kulikuwa ni kama hakuna kitu tena, palizorota kidogo, ukichanganya tena na ile uviko 19, yaani ndio kulilala kabisa.
Mchache. Palizorota kidogo.
Lakini kwa kupitia Royal Tour watu wengi duniani waliweza kujua Tanzania ni nini, Tanzania iko wapi, Tanzania ina vivutio gani kwa kupitia filamu ya Royal Tour. Kwa mwaka huu tunaweza tukasema hizi ni changa changa tu za wageni tulizopokea. Sasa mwakani ndio tutaweza kuona impact nzima ya Royal Tour kwa wageni ambao watabook safari na kuweza kuja kutalii Tanzania.
Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kwa wazo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi katika sekta nzima ya utalii.
Exactly, yes.
Haya, sawa. Tukija katika tuzo hizo za Royal Tour za wanawake na utalii, siku ambayo unaenda upo katika tuzo hizo, ugawaji wa tuzo, ulishawaza kwamba mimi nitakuwa ni mmojawapo mshindi wa hiyo nomini ya Best Influencer wa 2023?
Hapana, sikuweza kujua kabisa kwa sababu kwanza mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanakamati, tena nilikuwa kwenye kitengo cha mapokezi. Kwa hiyo sasa wakati wanasoma jina langu mimi sikushtuka hata, kwa sababu nilijua labda kuna watu walikuwa ni wengi pale. Nikajua kuna Hosiana mwingine. Na hata ukiangalia hapa imeandikwa Hosiana Siabi, na ilikuwa inatamkwa kwa nguvu. Mimi ni Hosiana Siao.
Yao.
Kwa hiyo kama ningekuwa najua, mimi mwenyewe nimesema sio wangeninong'oneza tu nikawaambia hata jina langu halisi ni nani.
Ni nani ya?
Maana wamepambana mpaka wameweza kutoa kama ilivyo. Basi wakaniambia, mama utalii ni wewe unatafutwa, kapokee tuzo. Kwa hiyo I was so shocked. Nakumbuka nilipoingilia kuchukua ile hii tuzo, nilijikuta nimetokea upande wa VIP kwa sababu nilikuwa ni kama nimechanganyikiwa fulani hivi, hata ukumbi ulicheka, ikabidi nirudi tena nilikotokea.
Okay.
So it was surprise, na ninashukuru kwa hii tuzo ya best influencer, na nikiamini kwamba I'm really the best influencer ni kwenye mtandao wa kijamii.
Me, aha.
Comment zinavyotoka, you deserve it, yani unastahili kupata hiyo tuzo. I really appreciate it.
Okay. Umekuwa ndani ya sekta ya utalii takribani miaka 15. Umepata tuzo, inakupa nguvu kiasi gani?
Hii inanipa nguvu ya kuzidi kuendelea kutangaza utalii wa ndani, kwa influence mabinti na vijana walioko kwenye tourism industry. Lakini pamoja na hapo kwamba ninazidi kuwatia moyo kwa kupitia hii tunzo, pia nina timu yangu kubwa ya vijana wanaopata 80 ambao tuko nao kwenye kikundi kinaitwa Tourism Brings Connection, hasa kwa jamii ya vijana wetu wa Tanzania.
Sawa. Tupo 2023, umepata tuzo yako ya Best Influencer. Tunaingia, Mungu akipenda tutaingia 2024. Mipango yako ipoje ukiwa kama mwanamke ambaye umedumu kwa muda mrefu katika sekta nzima ya utalii?
Kama nilivyokwisha kusema, mpango wangu ni mmoja tu. Kwanza kuandaa mbinu bora zaidi kwa ajili ya kuwa influence vijana ambao wako vyuoni.
Sawa.
Nitakuwa nina Tembea kwa vyuo kuweza kuwatia moyo kuendelea, maanake pia kama ulivyotangulia kusema kwamba kuna mabinti ambao wanatamani kuingia kwenye utalii lakini bado wazazi wanakuwa wanawabana wakiamini kwamba ni kazi ya wanaume.
Bado wazazi wamekuwa kama wagumu wakiamini ni kazi ya kiume.
Kwa hiyo kwa tuzo hii nitaendelea kuwatia moyo vyuoni kwamba inawezekana, na pia kwa kupitia mitandao yangu ya kijamii nadhani wazazi wananiona, hata kwa kupitia hapa tunavyoongea, wako wazazi wananiona, wako mabinti wanaoniona na wanajishauri kwamba ni kwa namna gani kuna binti yetu anaweza akawa kwenye hii tasnia ya utalii bila kupata shida yoyote.
Sawa. Naam.
Mimi niwatie moyo kwamba mama utalii niko hapa, una binti yako anahitaji kwenda chuo cha utalii, mruhusu aende, akishamaliza niletee mimi, nitajua namna ya kumwelekeza.
Okay. Sawa. Vizuri kabisa. Sasa ungeongea na mpenzi mtazamaji wa Ropai Online TV sasa hivi, mwanamke yuko nyumbani muda huu bado analalamika, mume wangu anipi mahitaji, afanye nini? Lakini kumbe kuna vitu vingine wanawake wakijiwezesha, wakijisukuma na wakiwezeshwa wanaweza. Neno moja.
Asante mtangazaji. Neno moja kwa mtazamaji wa Ropai Online Television ni kwamba wanawake sasa hivi kiukweli, Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, rais wetu, mama yetu, ameweza kupiga hatua moja ama nyingine katika hali ya kututia moyo wanawake, sio katika idara ya utalii peke yake. Nimekuwa nikimwona akipita kwenye nyanja mbalimbali za maendeleo ya jamii, wanawake na watoto.
Kabisa.
Niseme tu mwanamke mwenzangu, binti, usibweteke, usikae nyumbani. Kile kitu ambacho unakifili kufanya kwa roho yako, fanya kwa moyo.
Fanya.
Mwisho wa siku utakuja kuona matunda yake. Inawezekana kabisa.
Sawa. Mtazamaji wetu wa Ropai Online TV labda akiamua kutaka kukupata katika zile social network pale Instagram, labda jina gani, na ungetaja namba. Kuna mzazi mwingine anatamani apate namba yako uweze kuongea naye na uendelee kumshawishi binti yake naye aingie kwenye utalii. Kuna mwingine kuweza kuona kazi zako ambazo anazifanya katika peji yako ya Instagram au Twitter, Facebook.
Asante kwa swali zuri.
Naam.
Andike tu Mama Utalii kama t-shirt inavyosoma hapa Instagram, andike tu Mama Utalii utanipata, na kwa namba zangu za simu ni 0756 70 65 56.
Instagram pale anaandika. Aha. Okay. Pale Instagram anafahamika kama Mama Utalii. Mimi niseme dada Hosiana, hongera sana na karibu tena na tena ndani ya Ropai Online TV.
Asante sana.
Bwana, leo tulikuwa na dada yetu ambaye anafanya vizuri sana katika sekta ya utalii na amejishindia tuzo ya Best Influencer mwaka 2023. Hosiana Sihao, mwanamke wa shoka, mwanamke madhubuti kabisa. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Ropai Online TV ndio chimbo la kukupa updates zote zile za kijanja. Hii hapa ni Ndani kwa Ndani. Shout out kwa director wangu Adat, shout out kwa producer wangu Robert Kasizwa. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Ndani kwa Ndani, Jitu la Mtumba, we out.
Ndani kwa ndani, ndiyo ni ndani kwa ndani.
Basi anasema jina lako ni nani?